Mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright
Maji, tumerejea tena tukiwa na furaha tele katika siku hii ya pekee kabisa ambayo kila mmoja huisubiri kwa hamu, na katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu na imani uko na siha njema. Ni wakati mzuri tena tukiangazia mada yetu mbalimbali ambayo nimekuambia tutakuwa nao siku ya leo kwa kile ambacho tumeweza kukiandaa kwako mtazamaji uweze kubarikiwa zaidi katika siku takatifu na Jumapili yenye mibaraka tele. Nikukaribishe tena na kuangazia kile ambacho tutakuwa nacho siku hii ya leo kwa masaa haya ambayo tuko nayo sasa. Lakini cha pekee kabisa ambacho niko nacho hapa leo, nimeweza kupata bahati ya kukutana na Pastor Nginila ambao pia ni moja kati ya wachungaji wanaofanya vizuri sana na ni moja kati ya wachungaji ambao wameamua kujitoa kufanya kazi ya Bwana kuhakikisha kila mmoja anaendelea kubarikiwa sana. Mimi nimekuwa nikibarikiwa naye. Je, kwako uko tayari ubarikiwe naye? Nikukaribishe moja kwa moja tumtazame pia na kufahamu mengi zaidi kwa yale ambayo tumeangazia. Hususan mada yetu tutakuwa tukigusia nini maana ya Kwaresma hususan kwa Wakristo. Unaweza ukaona tazama watu wamefunga lakini ukashindwa kutambua zaidi Kwaresma ina maana gani na ni kwa nini wanafunga Kwaresma Wakristo wengi. Imani yangu ya kwamba leo utabarikiwa sana na utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na Kwaresma katika siku 40 ambazo watu wanaamua kujikita na kujitoa kikamilifu kumtumikia Bwana. Hata wewe pia uliyeko nyumbani ambaye unatutazama kupitia Star TV, kupitia runinga yako ukiwa umefungulia hapo, na imani utabarikiwa sana na kile ambacho utakuwa nacho siku hii ya leo. Pastor Nginila ataenda kutubariki na ni moja kwa moja sasa bila kupoteza wakati, kwa moyo mkunjufu kabisa nikiwa na furaha na gamu naenda kuungana naye. Karibu sana Pastor Nginila.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni siku nyingine ya pekee kabisa, si kwa ujanja wetu na si kwa maarifa yetu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao ameweza kutupatia kuwa hapa.
Ndiyo. Amen.
Safari yako ilikuwaje Pastor Nginila?
Hakika ninamshukuru Mungu ni mwema.
Ndio.
Safari yangu imekuwa ni njema, ambapo nimekuja katika kipindi hiki ili tusemezane yale ya kimungu, ili watu wapate kubarikiwa na watu wakapate kubadilisha njia zao wamwelekee Mungu.
Ndio. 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 Sasa. Yes, unapokuwa umesimama pale kwenye mimbari ukiwa unahubiri, huwa kuna vitu unavitazama vya pekee kabisa ulivyonavyo ambapo Mungu ameweza kukujalia, lakini leo nakuona umepoa kidogo, au unaye tayari uko kwenye mfungo wa Kwaresma?
Ukijua kwamba ni wakati wa kuendelea kujitafakari na kutathimini.
Ndio.
Kwa unapojitathmini ni lazima kidogo unakuwa katika uwepo wa Mungu.
Amen, amen.
Yeah.
Sawa, kwa yule mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa, mimi nimekuwa nikikufuatilia na kukufahamu vizuri Pastor Nginila, lakini bado kuna yule mtazamaji anataka afahamu zaidi, Pastor anatoka wapi, anatoka kanisa gani, na kwa urefu zaidi kuhusiana na majina yako pia.
Basi kwako wewe mtazamaji, kwa faida ya kipindi hiki, majina yangu ninaitwa Mchungaji Ikigo Nginila.
Ndio.
Ninachunga kanisa la New Life Outreach kule Bujora Kisesa.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana, lakini nje ya hapo pia ninafanya kazi na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu hapa Mwanza. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika kipindi hiki, ungana pamoja nasi.
Naam, asante sana Pastor Nginila. Moja kwa moja mada yetu na imani hususan tutagusia mada ambayo inasema Kwaresma ina maana gani hususan kwa Wakristo wengi. Huenda kuna mtu ambaye amefunga lakini na kuna mmoja anatamani kushiriki kikamilifu katika siku hizi 40 bila kukosea, ili kuweza kujiweka kikamilifu zaidi kumtumainia Bwana, lakini bado hajafahamu nini maana ya Ya Kwaresma.
Ndio.
Nipende kukaribisha sana ikiwa ni asubuhi njema na yenye utulivu mkubwa sana.
Ndio.
Lakini kabla tujaingia kwenye mada hususani, wewe umesema kwamba ni mtafiti wa masuala ya
Magonjwa ya binadamu.
magonjwa ya binadamu. Kwenye mfungo pia mtu anapofunga ni kuna magonjwa yanapotea kabisa ama au ndo tunaongeza ugonjwa mwingine?
Basi mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi hiki, kama mtangazaji Andrea alivyoniuliza kwamba tunapofunga, je, tunaongeza magonjwa au tunapunguza?
Au tunapunguza?
Ya, mimi niseme kwa asilimia kubwa tunapofunga tunapunguza magonjwa kwa sababu tuna control afya ya mwili, tunapunguza mafuta katika miili yetu. Kwa hiyo kufunga ni kuzuri, kama kiroho ni kwa ajili ya kujitathmini, lakini kimwili ni kwa ajili ya kutiisha mwili na kuleta afya njema na kuondoa mafuta yaliyozidi. Maana unapofunga ina maana yale mafuta yaliyobaki mle mwilini yataenda kushambuliwa na kugeuka kuwa kama chakula, na hivyo mtu anapunguza ule unene na kujikuta yuko vizuri.
Anajikuta yuko vizuri sana.
Kwa hiyo kufunga ni kuzuri.
Kufunga ni kuzuri na mimi inabidi nishiriki kikamilifu.
Yes. Na wewe inabidi ushiriki kikamilifu katika kufunga.
Kabisa. Waislamu wamekuwa na tunda moja ambalo limejichukulia umaarufu sana, tende.
Ndio.
Watu inapofika kwenye mfungo, watu wengi sana wanatamani jioni kwenda kwenye kufuturu pale, tende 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 tende. Na imekuwa ni kivutio cha watu wengi zaidi, hususan hata pia ambao sio Waislamu.
Ndio.
Kwa Wakristo hii imekaaje katika mfungo huu wa Kwaresma? Je, na nyie pia kuna namna fulani ambayo mnakuwa nayo kama dini zingine?
Hakika labda nitoe tu kwa maelezo mafupi, alafu baadaye nitajibu hilo swali lilouliza kwamba mbona Waislamu sana ndio wanatumia tunda hili la tende kuliko Wakristo, lakini nadhani labda tu ni swala la taarifa na uelewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mtu unapokuwa umefunga, maana yake asidi huzalishwa kwa wingi mwilini.
Ndio.
Kwa nashauriwa unapoenda kufungua uanze kwa kunywa maji ili kuipunguza ile asidi, na baadaye unapokula lile tunda la tende linasaidia kuongeza mmeng'enyo wa chakula katika tumbo ambalo lilikuwa lijapokea chakula kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo hili swala la kutumia tende si tu kwa Waislamu, lakini hata kwa Wakristo. Labda tu sasa ni kusema elimu limesisitizwaje hata kwetu sisi Wakristo namna ya kulitumia tunda hili la tende, lakini ni tunda lililo zuri ambalo lina faida nzuri kwa mtu ambaye amefunga, kwa sababu linasaidia kuleta mmeng'enyo wa chakula kwa haraka ili tumbo lisije likapata shida kwa kuwa lilikuwa halijapata chakula kwa muda mrefu.
Asante sana.
Ndio.
Na imani hata pia kwa yule mtazamaji ambaye unatufuatilia na kusikiliza ambacho pia Pastor Nginila anaenda kutufundisha kitakubariki sana. Namna jinsi alivyofafanua kuhusiana na tunda hili tende na kuweka usawa zaidi. Pia unahusika kumtazama binadamu amekaaje, magonjwa nini ulivyotueleza. Mimi na imani kuna siku moja tutakutafuta kwa sababu umeeleza kwa kina sana, na imani mtazamaji amebarikiwa. Na tujikite sasa, tuelekee kwenye mada yetu, Kwaresma ina maana gani?
Ya, sasa neno hili Kwaresima, nikianza tu na neno Kwaresima, maana yake linamaanisha ni siku 40.
Ndio. Siku 40.
Sasa neno hili Kwaresima linapomaanisha siku 40 na kipindi kama hiki ambapo wengi tunaenda kukumbuka kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa kwenda nchi ya ahadi, lakini pia Yesu alivyozaliwa hapa ulimwenguni na baadaye aliteswa akafa, lakini baadaye alifufuka na akapaa mbinguni, na imani yetu atarudi tena kuja kuwachukua walio wake.
Ndio. Ndio.
Kwa ni kipindi ambacho Yesu Kristo alifunga siku 40 kabla ya kutimiza yale aliyokuwa ameahidiwa na Baba yake kwamba utaenda kuwakomboa wanadamu, lakini alifunga siku 40.
Amen, amen.
Sasa kufunga huku kwa siku 40 au kama wengi walivyozoea kuita Kwaresma, huwa inaambatana na mambo makuu matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kufunga, mfungo. Lakini jambo la pili ni wakati wa toba. Na jambo la tatu huwa ni matendo ya huruma, matendo mema. Sasa ndio maana utaona kwamba wakati huu watu wanapoelekea kuadhimisha sherehe za Pasaka, watu huwa wanafunga kwa siku 40, wengine siku 46, kutokana na utaratibu wa kanisa moja kwenda kanisa jingine au dhehebu moja kwenda dhehebu jingine.
Ndio. Jingine.
Kwa hiyo Kwaresima ukichukulia tu kwa maana ya Kwaresima ni siku 40. Sasa ndio maana inafananishwa kwamba Yesu Kristo alifunga siku 40 alivyochukuliwa kwenda nyikani kujaribiwa, lakini alikuwa anajiandaa kuyapokea mazito.
Mara nyingi watu huwa tunafunga tunapokuwa kwenye mazito, tunapoenda kukabiliana na mazito. Unajua kwamba kesho au wiki ijayo nina kazi ngumu, nina kesi, nina mambo magumu yanakuja. Mara nyingi watu tunafunga kujiandaa kukabiliana na hayo magumu. Kwa ni wakati wa kufunga kwa ajili ya magumu yanayokuja, kufunga kwa ajili ya magonjwa yanayotuandama, kufunga kwa ajili ya taifa letu, kufunga kwa ajili ya mambo yote ambayo tunaona kwa akili zetu hatuwezi.
Amen. Ndio.
Ndio maana tunaingia kwenye wakati wa mfungo ili kuomba msaada wa Mungu upate kushuka kwetu.
Ndio.
Lakini jambo la pili, unapokuwa umefunga mara nyingi umejidetach na vitu viovu. Ni wakati wa kujitathmini, kuomba toba kwa Mungu.
Ndio.
Ni wakati wa kuomba toba ili Mungu akapate kusikia kule kuomba kwako, maana unapokuwa umefunga unautiisha mwili.
Ndio. Ndio.
Unapoutiisha mwili na akili pia huwa inatii na inakufanya uwe mpole. Na ndio maana umeniuliza leo, Pastor Ngilila, mbona ni kama umepoa sana? Kwa sababu nimeutiisha mwili, lakini pia niko katika kipindi cha kujitathmini maisha yangu na utumishi wangu, kwamba namtumikiaje Mungu, ni katika roho na kweli au ni katika maigizo ya wanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati wa kuomba toba kwa Mungu ili kuepusha balaa na majanga yanayokuja katika maisha yetu.
Ndio.
Lakini kitu cha tatu kama nilivyoeleza cha Kwaresma au siku 40 kama watu walivyozoea kuita Kwaresma, ni kipindi cha watu kufanya matendo mema, kuwasaidia watu, kutoa mali zao kwa ajili ya watu.
Amen, amen. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinatufundisha kwamba tuwe na maisha ya namna hiyo, kwamba tuwe ni watu wa kufunga kutafuta uso wa Bwana, lakini tuwe ni watu wa kutubu. Maana wakati mwingine naweza nikawa natoka nyumbani nikawa kwazo kwa wengine. Kwa hiyo tunawafanya watu wakachukia, wakakasirika bila sisi kujua. Kwa hiyo tunapoomba toba kwa Mungu, tunaomba yale tunayoyajua na yale tusiyojua.
Sio
Kwa hiyo na baada ya hapo basi tuwe na yale matendo mema, tuwe watu wafadhili. Maana yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu yanatutaka pia tuwe watu wafadhili, tuwafadhili watu. Kwa hiyo ndiyo maana kubwa ya hizi siku 40 ambapo Yesu alifunga hizo siku 40 kwa sababu alikuwa anajaribiwa.
Ndio.
Unaposoma neno la Mungu kwamba akiwa amefunga alikuwa anajaribiwa. Ibilisi alikuwa anajihuzurisha kwake, anamjaribu, lakini hata mara baada ya zile siku 40 anamaliza, anakutana na Ibilisi, anaanza kumjaribu kwamba wewe una njaa, na kama una njaa hebu yafanya ya mawe kuwa mikate.
Kwa mikate.
Alimjibu kwa neno kwamba mtu hataishi kwa mikate tu bali, kwa mikate tu bali hata kwa neno.
Kwa mikate tu bali hata kwa neno ataishi.
Hakukomea hapo, akaendelea kumjaribu kwamba wewe si ni mwana wa Mungu, umeagizwa, tumesoma katika maandiko. Maana Ibilisi naye analijua neno kwamba nimelisoma maandiko, sasa nakuweka juu ya kinara hiki, hebu jirushe, maana neno limesema atakuagizia malaika watakushika kwa mikono yao ili usijikwae hata mguu wako.
Kabisa.
Akamwambia, ndugu, imeandikwa, namjua Mungu, Mungu wangu hajaribiwi. Lakini akaenda mara ya tatu, anamwambia nakuzungusha ulimwengu, ukinisujudia vitu vyote vilivyoko ulimwengu hapa nakupatia. Akamwambia anayestahili kusujudiwa ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Kwa Ibilisi analijua neno, ukishangaa anaweza akakutoa kwenye reli. Kwa ni wakati wa kumuomba sana Mungu ili Mungu apate kutupa Roho Mtakatifu atufundishe namna ya kuenenda.
Ndio. Namna ya kuenenda.
Kwa ni kipindi pia cha kuomba toba sana.
Amen.
Inatufundisha kwamba tuwe ni watu wa kuomba toba kila wakati ili tuwe wasafi wakati wote.
Amen.
Maana yawezekana wakati huu ninaongea ninawakwaza wengine. Kwa ninapowakwaza inabidi niombe toba kwa yale ninayoyajua na yale nisiyoyajua, lakini tuwe watu wa matendo yaliyo mema, kuwafadhili watu.
Amen. Watu wa matendo ya kabisa kabisa.
Hiyo ndiyo maana kuu ya huu mfungo. Lakini hakufunga tu peke yake Yesu. Tunasoma hata Musa alipokuwa kule mlimani akiwa anapewa yale maandiko kwa zile amri 10, naye alifunga kwa siku 40.
Ndio.
Akafunga na ndipo akaandika zile amri, anashuka anakuta watu huko wamekengeuka. Alipanda tena akafunga siku zingine 40 kwa ajili ya kuomba toba kwa wana wa Israeli ambao wamekengeuka wakaiacha ile kweli.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, hata Elia pamoja na uwezo wake wa kuua manabii wa Baali 450, lakini kama mwanamke kamoja tu kalimbabaisha ka Yezebeli, kanamtumia ujumbe, au umeua manabii wetu 450, sasa mimi naitaka roho yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikakimbia, akakimbia huko akaenda kukaa huko nyikani, lakini baadaye kunguru, na alienda kujificha kwamba heri nife, kwa sababu Mungu naona kama umeniacha, kwa nini najaribiwa na mwanamke anataka kuniua, umenipa uwezo, nimetengeneza manabii na hawa watu wangu niliokuwa nao nao wananigeuka, wanataka waniue. Kwa hiyo na yeye alienda akafunge ili afe, maana naona sasa dunia ni kama vile mambo yamekuwa magumu.
Mambo yamekuwa magumu.
Lakini Mungu akamfanyia njia, akamletea chakula, malaika akamgusa amka ule, na kile chakula siku ya tatu anamwambia kula, maana safari unayoiendea ni ngumu.
Ndio.
Alitembea siku 40 bila chakula, ndipo Mungu anamtokea, anamuinua, anamwambia mimi bado niko pamoja na wewe, usiogope. Kwa kumbe swala la kufunga lilikuwepo. Tunamsoma Esther, Wayahudi walivyokuwa wanaenda kuuawa, pia alifunga, akamwambia tufunge kwa siku tatu, tuliitie jina la Bwana. Kwa ni asili kumbe ya kila Mkristo, kila mtafuta Mungu awe na uwezo wa kufunga kwa ajili ya toba, lakini baada ya hapo matendo mema.
Ndio toba.
Hiyo ndiyo maana halisi ya kufunga Kwaresma.
Amen. Ya Kwaresma, kufunga.
Yes.
Sasa tuko ni ndani ni huwa ni kuanzia Machi 1 mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4.
Ya, sasa mpaka mwezi wa nne. Kwa hii nayo inategemea sasa, inayo ni elimu nyingine.
Ndio.
Kuna siku nitakuja nijaribu kueleza kwamba Kwaresma kwa nini huwa ina siku ambazo zinavali, haiko kama Christmas kwamba yenyewe tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa hii na yenyewe ina hesabu zake ambazo zinavali kutokana na mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Hii nao kuna siku nitakuja hapa nitaieleza kwa upana wake na kwa ufafanuzi wake ili ijulikane, kwa sababu pia iliandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 inaonyesha kwamba mwezi huu utakuwa ndio mwezi wa kwanza kwenu.
Ndio.
Wanaelekezwa namna ya huyo Pasaka atakavyokuwa. Kwa hiyo ukitafuta utaiona, na kwa ajili ya miandamo hiyo imekuwa ikivali, inaanzia kati ya Machi hapo inaenda mpaka Aprili 16 ambayo Jumapili itakayofuata ndipo patakuwa na Pasaka.
Ndio. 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 Ni kama tunasema ni mwezi mmoja na robo hivi.
Ya, ni kama mwezi mmoja na robo ya ndio inaelekea kufikisha hizo siku 40.
Na robo.
Kwa hiyo kianza Machi hapo sometime inaenda mpaka Aprili, na wakati mwingine huwa inaangukia kwenye Machi kutokana na hesabu za kalenda ya miaka hii tunaenda nayo, kwa kuwa sisi tunatumia kalenda ya Gregory.
Kwenye Machi. Inatakiwa siku moja Pastor Nginila, mimi ningependa tukualike tena ili uweze kutufafanulia.
Ndio.
Maana kuna watu wanajiuliza kwa nini huwa ni mwezi wa 3 tu mpaka wa 4 na kwa nini sio mwezi wa 5 ama isiwe mwezi wa 6.
Ya. Ndio.
Hapo lazima tutakuja utufafanulie vizuri.
Ni kweli hii ni elimu ambayo inahitajika watu wapate kuielewa ili wapate kumwabudu Mungu wa kweli wakijua ni kwa nini hizi siku zinavali. Wakati mwingine inaangukia mwezi wa tatu, inaangukia mwezi wa nne. Kama mwaka huu tunaenda mpaka tarehe 20. Lakini miaka mingine 18, 20 hapo katikati, sometime huwa tunarudi mpaka ngapi huko Machi mwisho mwishoni.
18, 20 hapo katikati.
Kwa nini inavali namna hiyo? Kuna nini? Hasa inayo ni elimu ambayo inahitajika kwamba tuweze kuwahubiria watu ili wapate kuijua kweli na wajue hizi hesabu zinaendaje, wapate kumwabudu Mungu wa kweli wakijua wanachokiabudu ni nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo itatusaidia, na ndio maana ya hizi media zipo kwa ajili ya kuihubiri Injili kwa watu wote.
Sawa. Sawa. Mimi ningependa nianze nawe binafsi. Maisha yako yamebadilika kiasi gani? Kuna kitu gani ambacho kimeongezeka cha ziada kwa siku hizi ambazo tunaelekea ukingoni kwa sasa?
Hakika ni mshukuru Mungu kwamba kwa hizi siku ambazo nimekuwa nikijitafakari na kujitathmini na kuomba toba mbele za Mungu, ninaona kwamba uso wa Bwana umekuwa karibu pamoja nami.
Amen, amen.
Utukufu wa Mungu ninauona, na hata ninapohudumu hakika naona mkono wa Bwana unatembea pamoja nami. Kwa kumbe ni kipindi kizuri tu, si kwa miezi ya Machi na Aprili, lakini Mungu anataka sasa tuwe na maisha ya namna hiyo, kwamba wakati wote tuwe wa kumuishia yeye, ili naye akapate kutenda mambo makubwa katika maisha yetu na katika utumishi wetu.
Amen, amen. Ndio. Ndio. Sawa. Na umetueleza vizuri sana nini maana Kwaresma, na imani mtazamaji hata pia kama hujaelewa, ukiwa na notebook yako hapo nyumbani na kalamu, unaweza kuwa unaandika kile ambacho tunazungumza kwa sasa. Inakuwa ni funzo katika maisha yako ya siku zote. Hata pia ni mzazi, unaweza ukawaelekeza watoto na pia kufahamu ni kwa nini wanafunga Kwaresma. Mimi natamani kingine nijue kutoka kwako Pastor Nginila. Wengi wamekuwa wakifunga na wengi wamekuwa wakifahamu siku hizi 40. Kabla ya kuingia kwenye mfungo huu wa Kwaresma, huwa ninatazama pia na mimi nishawahi kuhudhuria, kuna ile kupakwa majivu.
Ndio.
Kupakwa majivu na kuna kutengeneza mashada fulani ya msalaba kabla ya kuingia sasa rasmi kwenye mfungo. Hii kitu huwa inamaanisha nini?
Ya, hii majivu naweza nisieleze kwa uzuri sana, lakini nieleze kwa maana mimi sio muumini wa hiyo, lakini naweza nikaieleza kwamba majivu maana yake ni kuonyesha kwamba Kristo anaenda kufa.
Ndio. Ndio.
Unaona kwamba anaenda kuteswa, ni kipindi cha kuteseka.
Ni kipindi cha kutafakari, na ndio maana watu wanaanza kwa kupakwa yale majivu, wakionyesha kwamba majivu ni kitu ambacho kilikuwepo kikaonekana hakina thamani, kikaondolewa, lakini mwisho wa siku kiliibuka kwa nguvu nyingine kubwa. Na hiyo ndio ishara kubwa ya hayo majivu ambayo watu wanapakwa kama ishara ya kukumbuka kwamba tunaanza sasa kipindi cha kujitathmini, kipindi cha kwenda kufanya matendo mema, kipindi cha yani kufunga tu sio kwa ajili ya chakula. Kufunga kwamba ni ile kujizuia, kuwa na kiasi. Kufunga, wengi wao wanajua kwamba kufunga tu ni kwa ajili ya chakula, lakini maana halisi kabisa ya kufunga kwamba ni ile uwezo wa kuwa na kiasi, kujizuia mambo.
Kwa chakula. Ndio.
Kwamba wewe unapenda kunywa maji, hebu jizuie kidogo. Unapenda kupiga kelele, hebu jizuie.
Jizuie kidogo.
Yani maana yake ni kuwa na ule uwezo, kufikia ile hali ya uwezo wa kujizuia kufanya mambo yasiyostahili mbele za Mungu.
Sawa.
Ya.
Kanisani kwako mwitikio vipi kwa unauonaje tangu mwanzo hadi kufika sasa?
Ndio. Hakika mimi kanisani kwangu na washarika wenzangu jinsi nilivyowajenga kwamba kwanza kila Ijumaa huwa tuna kipindi cha mkesha ambapo tunakaa kwa ajili ya kulitafakari neno la Bwana na ukuu wake. Kwa tunakuwa tuna maombi ya kumuuliza Bwana juu ya maisha yetu mmoja mmoja, kanisa kwa ujumla, taifa kwa ujumla na dunia yote kwa ujumla, ili watu wapate kumhubiri Mungu wa kweli na watu wakapate kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo hata kanisa nimelilea katika mazingira hayo ya kumtafakari Mungu wakati wote, maana anasema kesheni mkiomba.
Amen. Mkiomba.
Sasa kukesha tu sio kwa maana ya kukosa usingizi, lakini kukesha maana halisi ya kithiolojia kwamba ni ile kumtafakari wakati wote Mungu, mtangulize kwanza yeye mbele.
Amen.
Kwa nimelijenga kanisa katika muktadha huo wa kumtazama Bwana kila wakati.
Ndio.
Kila unalolitenda mtazame kwanza Mungu.
Ndio.
Yeye ndiye awali ya yote, yeye mtenzi wa yote, kwa mengine yote yeye atakuvusha.
Atakuvusha hata kama umekata tamaa.
Ya. Hata kama umekata tamaa, ukimtegemea yeye atakufanyia njia pasipo na njia. Maana mara nyingi huwa hatuioni njia tunapokuwa kwenye mambo magumu, ni kama vile watu tunapoteza mwelekeo.
Ndio. Sawa.
Lakini ukimtegemea yeye atakupa na mwelekeo.
Sawa. Kwenye mfungo huu wa Kwaresma kuna labda kuna nyimbo ambazo huwa zinatakiwa. Hizi ndio nyimbo ambazo ni muhimu hususan katika mfungo huu.
Ya hakika kwamba kila kitu kinahitaji kiendane na wakati, kwamba kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia.
Kuna wakati wa kulia.
Kwa lazima uendane, maana Biblia yenyewe imetuambia kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa wakati huu wa mfungo wa siku 40 hizi au wa kukumbuka wana wa Israeli wanatolewa kwenye utumwa, kukombolewa kwao au kufa kwa Yesu na kufufuka, kwa ni lazima muendane na nyimbo zinazoelekeana na matukio. Kwa ni kweli hata ukichukua vitabu kuna tenzi zina nyimbo zinazoendana na kipindi hiki, kuna nyimbo za sifa, nyimbo za Kristo. Kwa kuna nyimbo zinazoendana na kipindi hiki. Kwa hiyo hata kwaya huwa zinatunga nyimbo za kuendana na kipindi, kwa sababu kunakuwa na msisitizo wa kuwasisitiza watu wafunge, wawe watu wa toba, lakini wakumbuke pia matendo mema kwa ajili ya kuwafadhili na wengine wasiojiweza.
Sawa. Na jamii pia, kabla sijakuuliza hilo swali, nilitazama siku moja, nilienda kusali siku moja kwenye kanisa moja. Ni huwa sio ruksa mkiwa katika mfungo kucheza
Mungu anasema mfanyeni Bwana shangwe kwa kucheza na vinubi na tarumbeta na matari. Sasa kuna yale mapokeo ya kidini, ya kimadhehebu ambayo sio tatizo, lakini tunaangalia kwamba Mungu anataka nini. Kwa sasa kuna mapokeo na utaratibu wa kanisa moja au dhehebu moja kwenda dhehebu jingine, lakini Mungu anataka tu tumfanyie shangwe.
jingine
Na yeye mwenyewe anatuambia shangwe tunamfanyiaje? Tukiwa na hivyo vyombo vya kupazia sauti, lakini na sisi anataka tuone kwamba midomo yetu ikicheza, lakini na kinywa chetu kikinena yaliyo mema.
kicheza, ndio
Maana yetu anataka tuone jinsi nje tulivyo na ndivyo tulivyo ndani, au tulivyo ndani basi iwe reflected hata kwa nje.
kabisa kabisa, hata kwa nje pia.
Kwa hiyo nitashangaa kama unaongea alafu mdomo wako hauchezi, hata kuongea kwako watu watashindwa kuelewa unaongea nini. Kwa hiyo lazima unapofika wakati wa kumwabudu Mungu, lazima uonyeshe kwamba unamwabudu Mungu. Ikifika wakati wa kumsifu Mungu, lazima uonyeshe unamsifu Mungu. Kwa hiyo kumsifu Mungu kuna aina nyingi, unaweza kumsifu Mungu hata kwa kumchezea. Kwa hiyo kama ni utaratibu wa kanisa hilo sitasema sana, kwa sababu pia nayo Ni mapokeo ya kanisa hilo au ni mafundisho ya kanisa hilo.
Ni mapokeo. Sawa. Na mtazamaji, maelfu ya watu wengi sana duniani husherehekea siku hii ya mfungo huu mtakatifu, ambapo kila mmoja huja na chochote kitu ili kuweza kumtumainia Bwana. Ikiwa ni maelfu ya watu wengi sana ambao wameamua kujitoa na kumtumainia Bwana. Pastor Nginila, je, jamii inapata funzo gani na inafaidikaje kupitia mfungo huo kwa Kwaresma?
Jamii inaendelea kukumbushwa na kufundishwa kwamba Mungu yupo. Na hata jamii hiyo iendelee kukumbuka hata kama ni mpagani, maana upagani nao ni dini, kwamba naye akumbuke kwamba anahitaji kufunga kwa ajili ya matatizo yanayomkabili, lakini anahitaji kuomba toba ili apate kusamehewa na kupewa kibali kingine, lakini pia anahitaji kuwafadhili watu, kuwapa watu vitu ili na yeye akapate kuinuliwa sana au kubarikiwa sana.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio jamii inatakiwa ijue hilo, kwamba na wao wawe na tabia ya kufunga kwa ajili ya kutathmini na ukuu wa Mungu, lakini wawe ni watu wa kuomba toba. Na neno la toba ni ile hali ya kujiombea wewe mwenyewe makosa au dhambi ulizozitenda zitolewe, lakini pia na ile hali ya kusamehe. Hiyo ndio kikubwa kabisa, kwamba wewe na ule uwezo wa kusamehe watu. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuwasamehe wale waliotukosea. Pale napo kuna siri ngumu kwamba wewe umenikosea Bwana Andrea, badala ya wewe kusubiri uje uniombe msamaha, mimi ndio natakiwa nikuombe msamaha. Ndio Mungu anavyotaka.
Na kingine wanasema mtu akikupiga kofi la
La kulia mpe na la kushoto.
kulia tupatie na la kushoto.
Hiyo sasa ni unyenyekevu, utii, msamaha. Ndio maana yake kwamba tuwe watu wa kusamehe. Mara nyingi watu tunasubiri kwamba wewe umenikosea, kwa hiyo sitakusamehe mpaka uje uniombe msamaha. Lakini sasa ile sala Baba yetu tunaikosea, maana anasema utusamehe kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwasamehe wale wanaotukosea ili nasi tupate kusamehewa na Mungu wetu.
Amen.
Kwa hiyo jamii jifunze hilo katika kusamehe.
Amen.
Amen.
Na pia kuna muda wetu unavyozidi kuyoyoma, vitu gani vya msingi ambavyo pia mtu ambaye anatamani, japo awali kuna baadhi uliweza kuvizungumza, vitu gani vya msingi mtu ambavyo anatakiwa kuvizingatia haswa akiwa anaelekea katika mfungo huu?
Aha, katika mfungo huu sana tunawasisitiza watu wasimame katika ile Wagalatia 5 na ule mstari wa 22 23, kwamba Mungu anataka aone baada ya kipindi hiki au tukiwa katika kipindi katika maisha yetu.
Ndio.
Sasa tukitoka humo watu watuoneje, jamii tuoneje, kwamba tunatakiwa tuwe tumesimama na yale matunda 9, tuwe watu wa upendo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na upendo utampenda kila mtu, hautamchukia.
Utampenda na utamchukia kweli.
Ukiwa na upendo utakuwa na amani. Amani kwa lugha nyingine utakuwa na mafanikio.
Amen.
Ukiwa na mafanikio utakuwa na furaha.
Amen.
Ukiwa na furaha utakuwa ni mtu wa unyenyekevu.
Amen.
Ukiwa na unyenyekevu utakuwa ni mwadilifu.
Amen.
Ukiwa ni mwadilifu utakuwa ni mtu wa fadhila, utawafadhili watu.
Amen.
Ukiwa na fadhila kwa watu, basi wewe utakuwa ni mpole, lakini mwisho wa siku utakuwa ni mtu wa kiasi. Kwa hiyo hii ndio tunataka tuone mwisho wa siku, baada ya kipindi hiki watu tuone hayo matunda ya Roho Mtakatifu yakiambatana pamoja nawe.
Baada ya kipindi hicho. Sawa. Askofu, unachunga watu wengi sana na kila mmoja ana tabia zake na familia nyingi, kila familia ina namna jinsi inavyojiendesha. Nini ambacho unakisihi kutoka kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa, ikiwa ni yule ambaye si pia wa dhehebu hili na anatamani kushiriki, na pia kwa wale watu ambao uwezo wao ni wa chini na hao wanatamani kushiriki kikamilifu swala hili, unawasaidiaje watu hao, na pia ukiendelea kutupa njia muhimu ama hamasa ya kutenda makuu ya kumpendeza Mungu?
Ya, mimi niwaambie tu watu, nitajibu kwa msemo huu, nasema kwamba ukitaka kuwa mrefu sana ni lazima uende chini sana.
Uende chini.
Kwa ukitaka ukitaka kuona ukuu wa Mungu ni lazima uende chini sana ili uende juu sana.
Ndio.
Maana yake ni nini? Kwamba uwe ni mtu wa magotini sana, uwe ni mtu wa kushuka ili upate kuinuliwa.
Ndio. Ndio.
Ukijiinua utashushwa. Lakini neno la Mungu linatuambia ukijishusha utainuliwa.
Utainuliwa.
Maana yake ni kwamba tuwe watu wa magoti, tuwe watu wa kuomba ili Mungu apate kutuinua sana.
Ndio. Amen.
Hiyo ndio naiachia jamii kwamba tusitake kujiinua, lakini yeyote yule akiwa ni mtu wa kujishusha atainuliwa.
Amen. Ndio.
Maana yake akiwa ni mtu wa kuomba, Bwana atamfanya kuwa mrefu.
Ndio. Amen.
Hiyo ndiyo kauli yangu ninayotaka kuiachia jamii, we mtazamaji na we msikilizaji, kwamba kuwa mtu wa magotini na Mungu atakuinua sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kututazama, nikupe kongole kwa yule mtazamaji ambaye umetenga muda wako kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati. Muda wetu umeweza kutupa kisogo kuanzia saa 1 hadi ifikapo saa 3 kamili. Ndipo kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu kinachotukutanisha na watu mbalimbali tumefikia tamati bwana. Hatuna mengi ya ziada, nikushukuru sana Pastor Nginila. Na imani siku moja tutakutana tena, tutakuita ili uweze kudadafua na kutambua mengi zaidi ambayo watu wanatamani kujifunza zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Mimi nimetoka na jambo moja tu, ukijinyenyekeza mbele za Mungu atakunyanyua, lakini ukijipandisha atakushusha. Yaani mrefu anaanzia, ukitaka kuwa mrefu lazima uanzie chini.
Ukitaka kuwa mrefu lazima uende chini sana.
Na asante sana mtazamaji, endelea kuwa nasi na kutazama vipindi hivi, lakini pia bila kusahau jopo zima na mwandaaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuliga. Unaweza kutupata kupitia Star TV, endelea kutazama vipindi vingine na pia kutufuatilia kupitia YouTube channel. Karibu sana na Mungu akubariki. Tukutane Jumapili nyingine na nakutakia ibada njema siku ya leo.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.